Wengine ambao saizi hawakupata neema hata ya kutembea, wengine ni wagonjwa, wengine hawapo kwenye uso wa dunia hii, lakini imekupendeza sisi tuwepo. Naamini kuna kusudi lako. Sema na mama huyu aliyeko hapa, sema na binti huyu na baba huyu na kijana aliyeko hapa, na makusudi Mungu na maisha ya kila moja. Nami ninakushukuru kwa hayo nikiomba ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu, leo ni siku ya pili ya semina yetu. Tulikusudia kwamba tungeanza saa 6 kamili, lakini kiongozi akatangulia kusema tuombe rehema kwa Mungu, na tuna kila sababu ya kuomba rehema kwa Mungu kwa sababu huwa Mungu anaangalia mapatano. Tuko mahali hapa kujifunza neno la Mungu. Jana tulijifunza kuhusu mahusiano ya sadaka na mtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile picha ya watu watatu waliotolewa hapa inatupa picha halisi ya sura ya kanisa. Amina. Amina. Yule wa kwanza aliyeitwa, mimi na picha ile kwenye fahamu wangu, nina zile picha kwamba yule wa kwanza aliyesimama hapa akanyamaza kimya, maana akiulizwa nini maana ya sadaka hajui. Maana anasema ningesema nitakosea. Haleluya. Na alikuwa anawakilisha sura ya makundi ya watu wa aina hiyo, kwamba nakuja tu kanisani, na kwa sababu hajui nini maana yake, basi anakuwepo tu kanisani kwa sababu watu wanakuja kanisani. Na mwingine anajua kabisa sadaka yangu nimeleta kwa Mungu, amekabidhi na imeenda mbinguni, maana nimefundishwa hivyo na nina imani yangu ya namna hiyo kwamba tayari nimeacha hapo na najua imeenda mbinguni, lakini hana uhakika kama imeenda mbinguni. Sasa kwa vile ni agizo, atafanya tu kama ilivyoagizwa. Kwa hiyo mtu huyu kwenye eneo hilo hutamtoa, yeye ataendelea kufanya kadiri anavyojua. Na watatu ni yule ambaye anatoa, lakini asipoona kile alichotegemea anakwazika, anaumia, anajua amempa kitu chake Mungu. Sasa kwa sababu Mungu haonekani, anayeonekana ni mchungaji John, na hajamtembelea au hajampa haki yake ya msingi, anaumia moyo, anamuelewa vibaya. Tuko pamoja? Anaelewa vibaya, anamuelewa mchungaji vibaya, mchungaji John. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajamtembelea, saa nyingine anaumwa, na kilichomshikilia akwazike ni nini? Kwa sababu anajua sadaka yake amepeleka kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo mtu wa namna hii kumwona Mungu kwake ni vigumu sana, kwa sababu anachoona ni watu mbele yake, hajamuona Mungu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, eneo la matoleo imeleta shida sana ndani ya kanisa, na nilisema na ninaendelea kusema kwamba kwa nini imepata shida kwa watu? Kwa sababu watu Hawapendi kujishughulisha sana na mambo ya rohoni, kwamba ninachofanya inaniletea faida fulani, sasa nitafanya kwa kama ilivyoagizwa. Unaona, Unafanya kama agizo ya wanadamu, sio agizo la Mungu. Ndio maana yule kijana aliposimamishwa kaulizwa kwamba mwaka jana ulipata, mwaka gani alipata 2000 na ngapi? 2019. Alipata gunia ngapi? Alipata 100,000, si ndio? Alipata 100,000. Na lengo la Mungu, ukipata 100,000, usibakie hapo, mwakani upate 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Upate nini? Upate 200,000. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo Mungu anajali sana ni kuzalisha. Maana yake Mungu ni wa maongezeko. Mungu sio wa kupungua, Mungu ni wa kuongezeka.
Amina.
Amen. Mwaka huu kwa wafanyabiashara anatamani ukiwa na mtaji mwaka huu wa milioni 1, anatamani angalau wewe umefikisha milioni 2 kwa mwaka unaofuata. Na ni kanuni ya biashara. Sasa kwa vile hatujui kanuni, wewe unaridhika na hali halisi. Matokeo yake ile mtaji unakula faida pamoja na mtaji. Kwa hiyo juu ya watu kama hao Mungu hana furaha. Ndio maana Yesu akatoa mfano wa talanta, kwamba kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa na mali zake, akawekeza kwa watu wa aina ngapi?
Tatu.
Aina tatu. Mmoja akapata talanta ngapi? 5, mwingine 2 na mwingine 1. Alafu siku aliporudi aliwaacha hivyo hivyo tu? Hapana, alitaka matokeo.
Five.
Hata hivyo Mungu anatamani apate matokeo.
Amina.
Sema amen. Mungu anataka nini? Matokeo. Hata kati ya wokovu ambayo uliopewa, Mungu anataka matokeo. Sasa leo tuko kwenye eneo la matoleo, maana ni eneo Mungu ameleta kwa majira haya, ni sehemu ambayo imeleta shida katika kanisa, maana watu wengi hawajui, na kwa sababu hiyo unaweza ukapata shida kesho ukakosa mbingu kwa sababu hiyo, kwa sababu hujafanya kama Mungu anavyotaka. Kama yule aliyewapa watu fedha alitamani kila mmoja akazalishe, aliporudi akataka, na yule wa tano akaleta 10, na yule wa pili akaleta 4, na yule wa moja akaleta kile kile alichopewa. Kibinadamu unaweza ukasema ni mwaminifu, maana noti hata hajabadilisha. Jamani, amekaa na njaa muda wote, muda wote amekaa na njaa, unaweza ukampongeza kibinadamu, lakini hakupata sifa. Hakupata sifa. Kwa sababu gani? Mungu hakutaka ubaki hali ulio nayo. Mungu alitaka akute mabadiliko kwako.
Amina.
Wale walijihangaisha wakafanya biashara wakazalisha,
Kala na faida.
akaja na faida. Kwa hiyo pale alichofurahia wewe unafikiri ni kile cha kwake, ni ile faida. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunawaona wale ndugu zetu Kaini na Habili. Mungu alichofurahia ni ule moyo alionayo Habili, maana hakujizuia. Kwanza Biblia inasema alitoa wazaliwa wa kwanza. Sijui nani alimfundisha, Alafu akaleta na sehemu zilizonona. Nani amemfundisha? Hatukuona mahali wamefundishwa, hatukuona mahali wameelekezwa na baba yao. Biblia haisemi. Biblia inasema tu Habili, Kaini alikuwa mkulima ardhi, akaleta mazao ya shamba kwa Bwana. Japo sisi tulikuwa zamani tunasikiaga kwa wazazi wetu wa imani kwamba alitoa yale mazao ya mwisho mwisho, lakini Biblia haikusema. Biblia inasema ameleta mazao. Hebu soma vizuri. Hebu soma ile sura ya 4, rudia. Biblia kweli inasema ameleta yale mahindi ya mwisho mwisho?
Hapana.
Haikusema. Biblia inasema kila mmoja alileta kwa kadri alivyojaliwa na Mungu wake. Hebu soma 4 mstari wa kwanza. Mwanzo 4 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 4 mstari wa kwanza, sosi kabisa ni mstari wa pili na wa tatu.
Hebu soma mstari kwanza, mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza, maandiko yanasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu zake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi kwamba Kaini akaleta mabaki, kila mmoja kwa kazi yake, lakini mwenzake akamzidi mwenzake kwa kuleta kwanza wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake, alafu kateua tena sehemu zilizonona akaleta sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, hao wamekutana, kila mmoja alipotoka kwa Mungu wake akaelekea kwenye kazi yake, na katika kazi yake akawa mwaminifu kwenye eneo lake, lakini mwenzake akamzidi kwa sababu ya ile na ilimzidi, yani alimzidi mwenzake kwa sababu mwenzake akaleta. Kwa mfano yule mtu ambaye anaangalia tu maagizo, kaagizwa maagizo katoka madhabahuni, amebaki kwenye sheria, yule atabaki kwenye sheria.
Amina.
Lakini yule ambaye anajiongeza lazima atamzidi huyu ambaye aliyebaki kwenye sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake, kwa mfano, Habili alichofanya akatoa na ile sheria akazitoa na akajiongeza tena. Ndio maana Biblia inasema na sehemu zilizonona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, unapokutana na Mungu kama Ibrahimu, Mungu akampa maelekezo kwamba nitolee. Ibrahimu anamwambia Mungu, nitajuaje jambo hili? Mungu anamwambia nitolee sadaka, akampa na maelekezo.
Ibrahimu alipomaliza, baadaye Mungu anamwambia, Mungu hajanyamaza, nitolee sadaka ya mwanao. Haleluya.
Amen.
Tolee sadaka ya mwanao. Sasa sisi kweli tutakuwa tumefika huko? Sisi kama mazao yanatutesa sasa hivi, hata wale walioulizwa jana, umetoa sehemu ya 10? Anasema hapana. Kwani nani kaagiza sadaka? Ni mchungaji? Askofu? Ni nani kaagiza sadaka? Nani ametuagiza? Mungu, si ndio? Ndio maana anasema watu hao wananiibia nini? Wananiibia zaka na dhabihu. Aliyesema ni mchungaji. Sasa sisi tukibaki katika hali hiyo, maana yake Mungu atakuacha utegemee akili zako, na ukizitegemea akili zako utakwama tu, kwa sababu wewe hutaki anayosema Mungu, wewe unategemea akili zako. Kuna mambo ambayo imetuletea shida. Kama Mungu alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu, uzao wako wataenda, uzao wako wataenda nchi isiyo yao, miaka 400. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa muda wote wanakaa katika nchi ile ya utumwa mpaka wamejisahau. Unajua hata miaka 400 ilipoisha na utumwa ulipokuwa mkali, hawakufikiri kwamba Mungu inatosha miaka ile uliyosema, maana hakuna aliyejihangaisha. Biblia inasema wakawa wanalia na kilio chao wabadilishiwe kazi. Sijui kama unanielewa. Wabadilishiwe nini? Ombi lao kwa Mungu na kilio chao kwa Mungu, kazi ibadilishwe. Lakini Mungu ameshaona kwamba jela ile imeshaisha, ile jela imeisha, maana mpaka imezidi.
Amina.
Na kilichozidisha ni nini? Manunguniko.
Manung'uniko.
Manunguniko. Hawamkumbuki Mungu. Wewe unajua kuna jela ndani ya jela? Au hatujui? Kuna jela ndani ya, ndio maana ukiingia gereza, kwa pale gerezani kuna sheria ya magereza.
Yeah.
Maana yake ukivunja sheria moja,
Naongeza kifungu.
kifungo chako kinaongezwa. Kama ulikuwa unatoka mwezi unaokuja, unaongezewa adabu. Ndio maana wakatoka miaka 430.
30.
Miaka 430. 30 iliongezeka. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba watoto wako wataenda kwenye nchi isiyo yao, watatumikishwa miaka 400. Sasa wao wakaongeza 430. 30 ni jela ndani ya jela. Maana yake kuna sheria walivunja wakiwa huko gerezani. Je, ni mangapi ambayo sisi tunakutana katika ulimwengu wa roho? Kuna kosa ambalo wewe mwenyewe hukufanya, lakini kafanya yule mzazi wako, yule baba wako wa imani kafanya. Na kwa sababu hiyo Mungu anachoangalia ni haki, na amesimamia haki, lazima utaitumikia. Kwa nini? Kati ya vitu ambavyo kweli niseme, wamishonari waliotuletea injili hii, habari njema, kwenye eneo la utoaji hawakuwa wazi. Eneo la utoaji hawakuwa wazi. Unajua, wanajua kabisa siri ya mafanikio ni kutoa, lakini hilo hawajaliweka wazi. Ndio maana nilipookoka watu yani eneo hilo halikuzingatiwa sana. Ndio maana makanisa leo yako nyuma. Leo tu mtaa mmoja inaenda kufunguliwa pale, Utakaa miaka na miaka, kitu ambacho unaweza ukafanya wewe mwenyewe, lakini inapata shida. Ndio maana injili inaenda kwa slow sana. Maana yake tulipopokea hatukuambiwa ukweli kwamba siri ya mafanikio ni kutoa.
Amina.
Siri ya mafanikio ni kutoa. Sasa kwenye eneo kama hilo, kwa vile hatujawekewa wazi, ndio maana leo hii inafanyika kwa kawaida katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja anafanya anavyoona. Amen. Anavyoona. Sasa unapofanya unavyoona, Mungu anabaki anadai kwamba neema ya wokovu imekufikia. Mimi najua hii kanisa ina muda mrefu kidogo. Ulikuwepo? Wangapi? Ehe, mzee nani? Ehe, wachache walikuwepo. Angalia wamebaki.
Walikuwa watoto sana.
Aisa ilipokuwa inajengwa wewe una umri gani? Mzee Malengo.
Hili jengo linajengwa, nafikiri nilikuwa na umri wa miaka 10 na kitu.
Wakati inajengwa. Hebu mwangalie huyo mzee. Hebu mwangalie. Si mnamfahamu mzee Malengo jamani? Miaka 14 inapojengwa. Bibi una miaka mingapi?
Walipokuwa wanajenga hii kanisa nilikuwa na miaka 17.
17. Wamebaki hao wawili. Tena walikuwa watoto, si ndio? Ndio. Toka wakati huo nafikiri kilichoongezwa labda ni matairi tu. Inawezekana.
Na ndio.
Na hizi viti vya plastiki.
Na viti yake.
Toka wakati huo nini kingine kilichofanyika kwenye mazingira haya? Sasa hivi inaonekana ni ile darasa na hii nani. Haya yote inaonyesha kile ninachokisema kwamba kwenye eneo hilo halijawekwa wazi kwamba jamani, siri ya mafanikio ni utoaji. Ndio maana inawezekana toka ulipookoka sadaka yako haijabadilika. Toka ulipookoka hujajua umuhimu wa sadaka. Hujajua. Ungejua umuhimu wa sadaka, wewe leo usingekaa hapo. Leo tungekuwa mbali. Leo tungekuwa mbali. Sasa kwa vile sijui, nimeendelea na neema ya Mungu imeendelea kuni. Wewe fikiri mtu wa miaka 14 leo yupo, ana miaka 14 leo, ana miaka leo una miaka mingapi mzee Malengo?
Na mbili.
62. Sasa hao watoto fikirini, hao sisi wengine ni watoto wa huyu baba, si ndio? Tunaenda wapi? Ndio maana jambo lolote ndani ya kanisa linafanyika, tuko wengi, lakini inafanyika kwa shida. Kwa nini inafanyika kwa shida? Hatujawekewa wazi umuhimu wa jambo hili. Je, mzee Malengo, ulipokuwa unajenga ile nyumba nani alikusaidia? Mlikuwa wangapi?
Nyumba ipi?
Nyumba ile ya kwako peke yako ukajenga, si ndio?
Peke yangu.
Ukajenga peke yako, hamna mchango iliyotolewa iliyoletwa na kanisa, hamna. Hata balozi hajakuletea mchango. Unaona, mtu mmoja anaweza akajenga gorofa, lakini tukija kanisani, yule yule anayejenga gorofa analeta sadaka 1000. Huyu Mungu tumemjua kweli? Ayubu anasema mjue sana Mungu ili upate nini? Ili upate nini? Amani, si ndio? Lakini katika eneo hili watumishi wa Mungu, nahisi kwamba Mungu atusaidie. Nilikuwa kanisa moja juzi, kanisa lina watu 300 kasoro, lakini sadaka yao Jumapili ni shilingi 40,000.
Hili kanisa lina, yani liko juu sana. Alafu nikawagawanyia nikasema hebu tugawanye hiyo 40,000 kwa kila mmoja, kila mmoja ametoa sadaka 200. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana kanisa. Kwa maana hiyo kweli tunamjua Mungu. Kwa maana hiyo tunamjua Mungu. Kwa nini jambo la pamoja linashindikana lakini la mtu mmoja inafanikiwa? Tena hao watu wa kanisa tuko mahali pamoja, tuko kwenye kanisa, tunasema tumeokoka, neema ya Mungu imetushukia. Lakini twende sasa kwenye eneo la matoleo, wengi wanakuwa familia ya Habili, ya Kaini. Kwa sababu gani? Tunatoa pasipo kujua. Tunapoleta kwanza hatujui tunamletea nani, na bahati nzuri tukajua tunamwona mchungaji. Sasa kwa nini sikwazike wakati tumbo inanisokota, hajaja kunitembelea? Kwa nini sikwazike? Je, wakati ninamjua ni Mungu, nimempelekea, nitakwazika? Kwanza nikisema katika jina la Yesu, tumbo langu linapokea uponyaji. Amen. Kichwa kinaniuma, najua ninayemtolea sadaka ni Mungu aliye hai. Nikisema katika jina la Yesu, kichwa pokea uponyaji saa hiyo hiyo, kwa sababu ninamwambia mwenye kumtolea sadaka yangu ni Mungu aliye hai, mwenye kuniwekea hii kichwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo watu wengi tunapata shida kwa sababu hatujui tunayemtolea. Hao vijana wawili wote, kila mmoja alitoa stahili yake, lakini mmoja katoa kidini, mmoja katoa kwa utaratibu wa wanadamu, lakini mwenzake katoa kwa neema ya Mungu ambaye Mungu amemjalia na akazidisha kwa sababu anamjua amemtolea nani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu hiyo kila mmoja anayemtolea Mungu, Biblia inasema amwendeaye Mungu sharti aamini kwamba Mungu yupo. Vitu tunayofanya tunafanya kwa imani. Amen.
Amen.
Biblia inasema amwendeaye Mungu, soma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Mungu yuko tayari kwa watu wanaosita sita. Mungu yuko tayari kwa watu ambao wanafanya mambo kienyeji kienyeji. Hawi radhi, Biblia inasema hawi radhi na wapumbavu. Anaangalia sana na kulifuatilia ahadi zake. Waebrania nisomee.
Waebrania 11:6, maandiko ya Mungu yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Kwa maana mtu amwendeaye Yesu, amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Kuwapa thawabu. Thawabu ni nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kanisa, mara nyingi kwenye eneo hilo tunapata shida. Maana yake hatumjui Mungu. Tungemjua kwamba ni nani katika maisha yetu, usingepaswa kukaa mahali ulipo. Ungekuwa mbali na watu ungekuwa darasa la watu wengine. Maana yake watu wengine wangemwona Mungu kwako, kwa sababu maandiko yanatuambia anayemwendea Mungu sharti ajue kwamba yeye yupo na huwapa wale wamtafutao thawabu. Maana yake ninapokuja kanisani siji kwa sababu ili nizikwe kwa heshima, nakuja kwa sababu namtumikia Mungu.
Amen.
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 Nafanya kazi ya Mungu Maana najua nalipwa. Kwani ninapoenda shambani nategemea nini? Nategemea kupata chakula. Ninapomsomesha mtoto nategemea nini? Huyu mtoto baadaye atakuwa yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe atajiweza. Alafu la pili, yeye atakuwa msaada kwangu. Haleluya. Hatua ya kwanza ni ile yeye kujiweza, maana ni haki yake wewe kumpa mrithi urithi wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anamwekea mrithi mwenzake kati ya mtoto na mzazi? Yeremia.
Kwamba
Nani anamwekea urithi? Baba au mtoto?
Baba.
Baba ndio wajibu wake. Ina maana wewe ungetengenezwa leo usingekuwa hapa. Sawa?
Sawa.
Leo ungekuwa mbali. Leo ungekuwa unafanya kazi kwenye eneo fulani. Lakini ni baba kazembea. Na wewe usikubali kuzembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu Mungu anataka tusizembee, tufanye kazi na kwenye eneo hilo tupevuke.
Amen.
Tukisema mambo mapya tuone mabadiliko.
Amen.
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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutauondoaje sura ya yule aliyenyamaza jana? Nilitumia mfano ule wa jana aliotumia mtumishi kwamba huyu kaulizwa, kwa nini unatoa sadaka? Huyu kaulizwa, sadaka yako iko wapi? Huyu kaulizwa, kwa nini unafanyaje? Unampa zawadi. Unatoa zawadi. Sawa? Na baada ukaona yule amekupita au hajakujali, utafanyaje? Anasema nitajisikia vibaya. Ndio sura ya kanisa. Huyu ambaye amemtolea Mungu anataka apate saa hiyo hiyo, lakini alichokitoa ni halali. Mbele yake anamuona Mungu, na mbele yake Mungu ni kwanza anamjua ni Mungu au ni mwanadamu, kwa sababu anakasirika, kwa sababu ni yule mtu anayemuona. Ni wale washirika wanaokasirika, wanaokwazika kama mchungaji hajawatembelea au mzee wa kanisa. Sawa? Anaacha na kanisa. Acha na kanisa. Mimi nimetoa sadaka yangu na nimetoa tena sadaka nyingi, kwa nini hawajaja kuniona? Anaacha kanisa. Huyu anatoa, anasema nimemtolea, imeenda mbinguni, haijaenda mimi sijui, lakini mimi najua imeenda.
Amen.
Lakini anapokutana sasa na changamoto, yuko rahisi kumwacha Mungu. Kwa sababu gani? Anajua imeenda, lakini hajakutana na matokeo. Sasa kwa sababu hajakutana na matokeo, anakwazika. Anasema nimekaa kanisani muda mrefu, sijaona matokeo. Niliambiwa sadaka yako inaenda mbinguni na inarudi na majibu, na sijaona majibu. Anaacha imani. Ndio yule ambaye ni rahisi kuja kanisani ni bahati. Amekuja hajaja kwake ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo Mungu atusaidie. Kanisa hilo linaenda jehanamu. Tuko kanisani lakini si vibaya jamani nikiwaambia mnaenda jehanamu. Iwapo wewe uko kanisani na kwaya unaimba, si utajisikia vibaya nikakwambia uendi mbinguni? Si bora tuelezane ukweli hapa kwamba tujirekebishe ili tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya semina hii. Mungu anataka uwe na mabadiliko. Uwe na mabadiliko. Kama tulivyosoma kwamba anayemwendea Mungu sharti aamini yeye yupo na atapokea. Ndio maana majibu ya watu wengi inakuwa shida, inakuwa shida. Hebu soma Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa kwanza, soma hata mstari ule wa 3.
Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwao na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, tukafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Amen.
Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapotea ndugu zangu, mahali wewe unafikiri uko kwenye njia sahihi, kumbe umepotea, hauko kwenye njia hiyo. Utaendelea kutembea, mwisho wa siku unajikuta umeachwa. Wewe unafikiri Yesu alisema neno moja, akasema kuna kilio na kusaga meno, si ndio? Wewe unafikiri ni watu gani watakaoumia zaidi? Mimi nafikiri ni wale waliojua ukweli alafu wakafikiri wako kwenye njia sahihi, baadaye wanaachwa. Kwa mfano, mimi nijue niko kanisani, ni mchungaji, namtumikia Mungu, alafu kesho Yesu anarudi ananiacha. Wewe unafikiri maumivu yangu ya ndani itafanana na yule anayepiga pombe yake sasa hivi?
Hamna.
Hamna, hatutalingana. Maana mimi najua ninaenda, ninajua namsubiri Yesu, ghafla ananiacha. Nitaumia vibaya kuliko hata yule. Hata yule hana habari. Hao ambao walikuwa wanajua ndio wana habari na ndio wataumia zaidi. Ndio maana leo unafundishwa, shika lililo jema, andamana naye. Yesu akukute ukiwa unatenda.
Amina.
Amen. Akukute unafanya kama alivyokuagiza, atakuta mabadiliko makubwa sana. Macho yetu yamuone Yesu aliye hai,
Amen.
ili atakaporudi tupokee stahiki yetu.
Amina.
Maana yake nikijua kwamba Mungu anataka nimtumikieje na amenikuta nafanya, hata kama ni kidogo, nitapata stahiki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka mabadiliko. Yesu alisema neno moja katika Injili ya Yohana, kama ilivyo Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, mlango ule wa 15 mstari wa kwanza. Hebu nisomee mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5.
15 mstari wa kwanza hadi wa 5, Injili ya Yohana.
Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yake lisilozaa huliondoa,
Kila tawi Ndani yake lisilozaa huondolewa.
Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndiyo.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen.
Amen. Ongeza mstari wa sita. Mstari wa 6.
Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi na kunyauka,
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Mstari wa 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hofu yangu ni kwamba Yesu anaweza akarudi asikukute unafanya kile alichokuagiza. Maana yeye anasema yeye ni nani? Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kila tawi linalozaa analifanyaje? Analisafisha, si ndio? Ili izae zaidi. Lisilozaa linaondolewa. Alafu anasema watu huokota kwa kuni na kulichoma. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kwenye maombi yako mahitaji yako ulio nayo. Maana anasema ili uombe lolote. Sema lolote. Sema lolote. Watu hao hawajaelewa. Hebu rudia mstari wa 17. Mstari wa 17 ndio inatupa picha. Alafu soma na yule mstari wa 18. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kwa nini mara nyingi majibu ya maombi yetu inakuwa kidogo? Kwa sababu neno la Mungu ndani yetu ni kidogo. Wengi wanakuja kanisani kwa sababu wamezaliwa kanisani. Ni watoto wa mzee Malengo. Mzee Malengo mwenyewe kanisa hili linajengwa, yeye ni mdogo. Mpaka amekuwa hamna kilichoongezeka. Huyu mtoto ataongeza nini? Mchungaji wangu. Huyu mtoto ataongeza nini? Kwanza baba yangu aliyenizaa ni ana miaka 14. Alafu na yule aliyezaliwa na miaka, mtu wa miaka 14 atafanya nini? Hakuona mabadiliko hapo. Ndio maana kazi ya Mungu mara nyingi inafanyika kwa udhaifu. Ndio maana nikasema inawezekana sisi tupevuke. Neno hili limekuja kwa wakati. Neno la Mungu limekuja kwa wakati. Tukubali mabadiliko. Tusipokubali hatutaleta mabadiliko. Kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwanza, kwa nini unafanya kazi? Mungu anataka ufanye kazi. Kuna maeneo matatu yanakuhusu. Jambo la kwanza, Mungu asipate hasara. Ili unajua? Mzee John, unajua hili?
Naam.
Ungejua usingelala, ungelalia shambani.
Hata hivyo
Ungelalia kwenye biashara. Ile biashara unayofanya ungeithamini. Kwa sababu unataka Mungu asifanye nini?
sipate hasara.
Asipate hasara. Jambo la pili, wewe mwenyewe usipate hasara. Unajua utadaiwa. Sasa unafurahia kuzaa, ufurahie kutunza. Bwana mmoja akaenda akarudi na sukari.
Matunda ni makubwa kuliko nchi yote duniani.
Duniani inaongoza
Haya machungwa yako hivi,
tena kubwa kama kichwa chako. Umewahi kuona?
hii ni milima mitupu.
Lakini milima tu. Unajua ni ile neno tu alilolisema Yesu kwa Ibrahimu. Amen. Nchi ijayo maziwa na asali na siagi, matunda ya kila aina iko pale. Kilichoimarisha ni nini? Kinachotunza iliyoshikilia ni neno la Mungu.
Leo maana yake leo wewe ungekuwa umeshika neno la Mungu lile ulilofundishwa ukalifuatilia, wewe kazi yako Biblia unaacha kanisani mpaka unakutana na mchungaji Jumapili. Ukifunga hivi mahali umeweka hufungui tena mpaka siku ya Jumapili tena. Ni hatari. Ndio kinachokufanya usisogee hapo ulipo. Iwapo Mungu anataka hatua moja zaidi upewe, wewe unang'ang'ania. Ni sawa na mtu mmoja amedumbukia kwenye shimo, anaambiwa aise, chukua kamba. Yeye anasema nileteni mtu aliyechimba shimo. Badala ya kuchukua kamba atoke, akabaki akaachwa pale, akafia pale, anasubiri aliyechimba shimo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ili utunzwe na uzae zaidi, shika neno la Mungu. Yesu anasema mimi ni mzabibu. Mwambie mwenzako Yesu amekaa kama wewe ulivyokaa. Unafanana na Yesu? Unafanana na Yesu? Mama nani? Unafanana na Yesu? Hatufanani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ufanani? Taki mabadiliko. Sawa? Neno hili limekuja. Neno hili limekuja, wewe unasema ni dini mpya, badala ya wewe kung'ang'ania kwamba hapa ni mlango wangu wa kutokea. Mungu anisaidie. Haleluya. Wewe unasema hili ni dini mpya, sio dini mpya. Mungu anataka mabadiliko, akusaidie. Akusaidie. Eneo la tatu, kwa nini unafanya kazi? Ili wale waliokuzunguka, wale wanaokutegemea wasikwame. Hujanielewa? Wale wanaokutegemea wasikwame. Mara ngapi umemkwamisha Mungu kwenye kazi yake? Mara ngapi umewakwamisha wale ambao Mungu amekupa kama watoto, Mungu amekupa wao watoto wapate haki yao ya msingi, lakini hawakupata kwa sababu wewe umezembea. Mara ngapi wale wanaokutegemea wamekosa mambo mengi kwa sababu yako. Sasa maeneo hayo makuu matatu ndio kinachokufanya wewe ufanye kazi. Mungu asikwame. Kazi ya Mungu isikwame. Wala uzao ambao Mungu amekupa wasikwame. Sasa kwa sababu hapa hapa kwenye maeneo ya matoleo, hebu tusoma Malaki 3. Malaki 3. Alafu mmoja atanisomea Joshua. Joshua 1:7, tasoma 8 na 7 hadi 10 utanisomea. Malaki 3 soma mstari wa 8 hadi 10.
Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, taniibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
kwa maana mnaibia mimi, naam taifa hili lote.
Unaona? Mnaniibia mimi. Kwa sababu hiyo mmelaaniwa kwa laana. Sasa wewe angalia tu kile unachofanya.
Unafanya kwa uaminifu kile unachofanya. Je, mbele yako unamwona nani? Macho yako yanamwona nani? Ehe.
10. Leteni zaka kamili ghalani, ili iwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili. Je, ukileta pungufu? Je, ukaleta kilema? Je, ukaleta katika hali ya udhaifu? Anasema taifa hili lote. Malizia baba.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Rudia tena.
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagilieni baraka
na kuwamwagilieni baraka.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen, inatosha. Hebu mwambie mwenzako kwamba, hebu muulize kwanza, mwangalie usoni, mfahamu ni nani kwanza. Hebu mjulie hali, mjulie kwanza hali huyo aliyekaa karibu na wewe. Mbona mnaniangalia tu? Mshike mkono. Mwangalie, mwambie wewe na andiko hilo mko umbali gani? Mwangalie kabisa, wewe mbona mnaniangalia? Baba mchungaji, kuna rafiki yako nyuma yako. Hebu mwangalie. Hivi kwa kweli imefika wakati umekosa nafasi ya kuweka hiyo mazao? Anasema mtakosa nafasi ya kuweka au la, si ndio? Sasa hivi hali hiyo ipo. Ile chumba moja tu kadogo 10 kwa 10 kila mwaka haijai. Ukoje na hilo andiko? Mwenye andiko ni nani? Si Mungu alisema maneno hayo? Si Mungu anazungumza kwa kinywa cha Malaki? Anaongea eti na watu kama nini? Amen. Anaongea na mimi, ananiambia utakosa ni jaribu. Katika eneo gani ni mjaribu? Zaka na dhabihu. Siku tutamwamini katika eneo hilo, hakika we na njaa mtakaa mashariki na magharibi. Wewe na mapungufu mtakaa mashariki na magharibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia mwangalie mwenzako, je, andiko hilo ni la kina nani? Mwinjilisti, hilo andiko ni la kina nani? Mchungaji wangu, hilo andiko si la kwetu, si linatuhusu? Si linatuhusu? Lakini kwa nini tusiyaishi hayo tukayaona hayo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapokuja kanisani, nataka tu mchungaji anizike jamani, anipe tu ile neno la mwisho. Biblia inasema tawi linalozaa yaani husafishwa ili lizae zaidi. Sisi tumefananishwa na lile tawi linalozaa sana, tutasafishwa endapo tutakubali neno la Mungu, endapo tutakuwa waaminifu kwenye eneo la matoleo. Hatukufundishi ili ututolee sadaka, tunakufundisha ili umtolee Mungu wako sadaka. Amen. Tolee Mungu wako. Eneo hili sio la kanisa la mahali fulani, ni kanisa la ulimwengu, ina shida. Nilisema mwanzoni kwamba jamani, eneo hili halikukaziwa nati.
Au haikupigiwa msumari wa inchi 6 wakati injili ilipoingia Afrika. Tayari wanajua, ndio maana wale watu mpaka leo mazingira yao sio mbaya sana, lakini wamejichanganya. Kanisani huwaoni kanisani. Siku moja mtumishi alienda Denmark, anasema watu wanaosali kanisani ni wazee tu, vijana hutawaona, wako wanachacharika huko duniani wanafanya kazi, lakini kanisa wamesusia. Ndio maana Mungu karuhusu haya magonjwa mpaka wanashangaa wao wenyewe, si wamefaulu katika eneo la matibabu, wako makini sana, lakini akasema ngoja niwapige na korona. Wanalia machozi ya damu kwa sababu imewazidi. Elimu yao haiwasaidii, pesa zao haiwasaidii, lakini Afrika wanadunda. Walitegemea watabaki wao, Afrika itatangulia. Afrika ndio ya mwisho. Na anachoheshimu Mungu ni hiki ulichokifanya leo. Umekuja hujakosea, kuna neno la kwako. Kubali kutolewa mahali ulipo. Haleluya. Lakini kwa ndugu zetu huko hamna, watu wanasema tuko busy. Alafu angalia siku ya Jumapili mshahara ni mara mbili. Kama una roho ya tamaa kama wewe, kanisani utaingia? Utaingia kanisani? Kama siku za kawaida unalipwa 100,000 kwa siku au unalipwa 10,000. Jumapili 20,000. Ndio kazi inayofanyika kwa ndugu zetu huko Jumapili, ili Jumapili wasiwakose wale ambao wako kanisani watoke waende kufanya kazi. Sasa kwa nini Mungu asikasirike? Kuna mambo mengi ambayo Mungu inamkasirisha Mungu katika nchi za wenzetu huko, kwa sababu yale mambo ya asili ambayo Mungu ameweka wamebadilisha. Wamebadilisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yesu anasema mimi ni tawi, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Tawi linalozaa linasafishwa,
Amina.
lisilozaa linakatwa, halina kazi. Linalozaa linasafishwa ili izidi kuzaa. Haleluya. Na katika kitabu cha Joshua anasema neno hili, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Soma ile mstari wa 8. Soma na mstari wa 9.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Soma na mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa,
Utakapofanikisha.
maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndiyo.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani ya kufanikisha njia yako? Kwa kushika neno la Mungu lisiondoke. Unaambiwa tafakari mchana na usiku. Hilo ukiliweza, mafanikio na wewe mko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.